Niko hapa Mwembe Yanga na hii ni meza ya kahawa. Kama unajua hapa huwa tunapataga kahawa, kashata na kidogo huwa tunachambuaga sports. Kile ambacho kinakuwa kinatokea tunakuja tunakileta hapa mezani, tunakichambua kwa pamoja. Na ukitazama mbele yako hapa ninaye mzee mtanashati, ni mwana Simba huyu kindaki. Huwa anaipenda sana. Kwa nini unaipenda sana Simba? Unaipenda sana Simba?
Sawa, naipenda sana Simba na pia ni mwanachama wa Simba, mwanachama hai wa Simba na makamu mwenyekiti wa tawi la Chui Temeke.
Ndio. Sasa leo hebu tuache unazi leo. Leo kidogo hebu tuchambue tufanyeje ili tuweze kufikia malengo yetu kama Watanzania na vilabu vyetu katika michuano ya kimataifa. Tufanyeje?
Kuweza kufikia malengo, kwanza budget. Tuna budget nzuri. Maana tunapokuambia budget, kununua wachezaji, kuweza kuzigharimia timu katika malazi, safari ndege na mambo mengine mengi. Hapo tukafikia malengo. Lakini tukileta bajeti, watu wetu wa juu wakileta bajeti za ujanja ujanja, hatuwezi kufikia malengo. Kwa sababu unaposema kufikia malengo, pengine unapotaka nusu fainali ya kombe la CAF, au unataka fainali, au unataka kuchukua kombe, uchukue kombe la klabu bingwa, lazima uweke mzigo mkubwa. Bajeti lazima ziwe kubwa. Kama unavyokuta wenzetu kama El Hilal. El Hilal mwaka na bajeti ya milioni 33. Ni nyingi. Ibenge peke yake kumtoa kumleta pale El Hilal bilioni 3 zimetumika. Sasa sio kitu cha mzaa mzaa. Nafikiri viongozi wetu kama wataziandaa bajeti kubwa, tutafika pale tunapotaka kufika.
Zamani ilikuwa inawezekana vipi timu zilikuwa hazitoki Uhuru pale? Na nakumbuka kuna historia uliwahi kuitoa hapa, ulisema kuna siku ambapo kuna timu ilikuja hapa Uhuru ikafungwa na Simba. Ilikuwa mechi gani ile enza ya kinyuma kidogo? Ilikuwa mechi gani ile? Ulizungumza hapa.
Hapa zimekuja timu nyingi zimefungwa.
Sema Asante Kotoko au ilikuwa timu gani ile?
Hiyo nasema mimi hiyo ni miaka ya nyuma ya 70 ambao wakina Abdallah King Kibadeni 74 Simba wameifikisha nusu fainali, kwa sababu kutoka robo wanakwenda kuifunga Meara El Kubla Ghana goli 2-1.
Hiyo.
Timu ilikuwa Astovok ya Ghana. Wanapita pale wanakwenda kucheza na Meara El Kubla Cairo. Hapa mchezo ulikuwa sare na kwenda Cairo wakatufanyia, unajua wakati ule wenzetu wa Misri ukienda kucheza Misri vitimbwi vilikuwa vingi, vingi sana. Wakatufanyia vitimbwi lakini walitufunga goli 2.
Ndio.
Tufunga goli 2.
Sasa miaka ile ya 70 inashindana vipi kwa kipindi hiki kufanya yale ambayo yalifanyika kipindi kile? Tunakwama wapi?
Unajua mpira umebadilika sasa hivi. Wakati ule wachezaji wa zamani walikuwa na vipaji. Kwanza walikuwa na vipaji, alafu walikuwa wanazipenda timu zao. Walikuwa wakicheza ni mpira uko moyoni na timu yao. Sio kama sasa hivi mpira ni kazi. Sawa sawa. Wachezaji wa zamani, mtu anaipenda Yanga alikuwa hawezi kwenda kucheza Simba, na mtu anacheza Simba anaipenda Simba hawezi kwenda kucheza Yanga.
Ndio.
Unaona? Hawezi kwenda kucheza kwenye timu hizi. Lakini sasa hivi hiyo haiko, watu wanaangalia mpira kazi.
Pesa. Ndio.
Sawa? Kama utakuwa huna pesa, maana na maendeleo yako ya mpira itakuwa na timu yako imeshuka.
Na ndio kipindi kile ambacho Simba ilitaka kushuka daraja na wakaamini kwamba waliwabeba pale kwa Uhuru pale.
Hajambeba mtu.
Hebu tukumbushe hali ilikuwaje?
Kama mtu anayekwambia Simba ilibebwa, huyo anakudanganya, huyo anakudanganya.
Hebu tukumbushe ilikuwaje pale?
Mimi nafikiri ile mwaka 88 ilikuwa ile. Tulikuwa tunategemea kucheza, zilibakia mechi tatu za mwisho. Zilibakia mechi tatu za mwisho, tulikuwa tucheze na Kurugenzi ya Dodoma, tucheze hapa, tukategemea tutapata pep point hapa.
Ndio.
Bahati nzuri tulipocheza Mohamed Mbuguni akatufunga goli moja, tukafungwa na Kurugenzi Dodoma.
Sawa.
Tukasema tunakwenda Mwanza kucheza na Pamba.
Ndio.
Kwenda kucheza na Pamba na tukafungwa goli moja.
Ndio.
Kule ililazimika wazee wanaoipenda Simba wa Mwanza, Dodoma na kutoka hapa na sehemu nyingine mbalimbali wakaenda kuichukua wao timu pale Mwanza na kuwaambia viongozi wa Dar es Salaam, wao wakaichukua timu.
Sawa.
Ndani ya wiki moja ile wao ndio walioisimamia timu kambini kwa madhubuti kabisa.
Ndio. Wakainyang'anya kwa viongozi, timu ikaenda kwa wazee.
Kwa wazee tunaomba hii timu tuachane kwa sababu tuna mechi na mtani. Kwa hiyo tunataka piga ua, mvua inyeshe, jua liwake, afe mtu, afe Masai, lazima Yanga afe.
Kwa hiyo ile story tulikuwa tunaambia kwamba Yanga ilimbeba Simba ashuke daraja ilikuwa uongo. Endelea ilikuwaje?
Ni uongo, ni uongo, ni uongo, ni uongo, ni uongo, ni uongo.
Ikawaje baada ya kuchukua ile timu wale?
Wazee baada ya kuchukua ile timu, tulipokuja kiwanjani siku ile, wao walikuwa wanatuletea ziaka watu wa Yanga kwamba safari hii, si unajua utani wa Simba na Yanga, safari hii lazima tuwashushe daraja, na ndipo lilipoanza jina la Mchangani hapo, kwamba mtakwenda Mchangani safari hii, safari hii daraja mnashuka, mmeshindwa kumfunga Kurugenzi, mmeshindwa kuifunga Pamba, mtatufunga sisi. Utani wetu wa Simba na Yanga. Basi ukaendelea utani. Wao wanaita utani, wazee walipoichukua timu wakawa wanaandaa timu huko. Wamejipanga kwa lolote lile, tunakwenda kuifunga Yanga. Na kweli tulipokuja kiwanjani Mpira ulichezwa. Yanga alianza kutufunga goli, goli lilipigwa goli tulifungwa kwa kichwa na Abedi Mziba Tekelo.
Ngapi hiyo?
Alifungwa na Abedi, sikumbuki ile ngapi, lakini kwa kipindi cha kwanza kile. Lakini bahati nzuri kwa sababu wachezaji walikuwa ilikuwa ni dhamira piga ufa, lazima mtu afe. Edward Chumila akasawazisha na goli la pili akafunga John Makelele zigzaga. Nakumbuka hata mchezaji wao, kocha wa timu ya Geita huyu Fred Minziro Kataraia alitembea kwa mguu, hakupanda basi la wachezaji kwa hasira ya kufungwa.
Hapa Uhuru.
Alitembea kwa mguu kurudi Jangwani. Kile walichofanyiwa pale. Kile walichofanyiwa, mpira ulikuwa mkubwa.
Shamba la bibi hapa.
Shamba la bibi wakati huo.
Kwa hiyo ina maana hiyo sasa, maana yake Simba ilijibeba yenyewe
Sisi hatubebwi na mtu bwana. Simba kubwa, Simba inaweza kubebwa na mtu bwana. Simba klabu kubwa. Kutubeba sisi, ana uwezo kutubeba sisi. Simba kubwa. Hayo ni matokeo tu, yani huo ni utani tu wa jadi wa kutaniana Simba na Yanga.
Watani utaji
Ni utani wa kutaniana Simba na Yanga. Na mara nyingi Yanga anapofungwa na Simba hawataki kukubali. Mpaka kesho hapa akifungwa Yanga atakwambia Simba amenunua.
watatoa sababu kibao hapa.
Sababu sisi sio watu wa sababu. Sisi sasa hivi kama ninavyokuambia, sisi ni first level. Tukifungwa tunajua mpira.
Mpira.
Wametufunga juzi hapa kwenye hii ngao ya hisani, si ndio?
Ndio.
Walitufunga na hilo. Umesikia Simba kuna mtu anasema analalamika kwamba Yanga mmebebwa sina nini?
Hakuna.
Sasa ngoja wafungwe wao, utasikia maneno hapa. Chungu nzima mara hivi, mara hivi, mara hivi, kwa sababu underdog.
Hawakosi sababu.
Underdog tu.
Underdog unamaanisha nini?
Yaani wadogo, wao wadogo. Si unaona hata hizi mechi mbili zote za Afrika wanaanzia nyumbani. Mechi zote za Afrika wanaanzia nyumbani, uone?
Mzee njoo hapa, njoo kwenye benchi hapa mzee. Hebu tumsikize mzee naye atupe story kidogo.
Uone mechi zote za Afrika wanaanzia nyumbani, hata hii Hilal anamfuata hapa.
Mimi narudi kwako, nataka nimsikize mzee anasemaje.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.